Nyinyi wote ambao mmebaki hapa, wakati nyinyi mmekuja msikitini, kuna watu 60,000 saizi washaujaza uwanja 60,000. Hebu tufanye leo ndio inatokea kiyama, tufanye kwamba leo ndio kiyama kinatokea, manake wale wote wanakwenda motoni, no argument. Tufanye tutoe 40,000 wa Kristo, wamebaki 20,000. Katika tabia ambazo alikuwa anazisema shekhe, wale ndugu zetu hawana hata moja. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru. Mtu aliyekuja leo saa 6 hapa msikitini mpaka saa 7 amekaa saa 1 msikitini, maana yake hata kwenye mpira muda uliotumia hapa msikitini ni mchache, kwa sababu mpira mpaka umeisha ni dakika 90, maana yake ni saa 1:30. Sasa kila mtu apige hesabu. Umeangalia mechi zako katika maisha yako 100, piga 90 mara mechi 100. Ukishapiga mara mechi 100, inshallah, ukishapiga mara mechi 100, gawa hizo dakika kwenye masaa, alafu gawa kwenye siku, utakuta mechi 10 umeangalia siku 37. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, sisi ambaye ikiadhiniwa adhana tunamkumbuka Allah, basi mwisho Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliyekuwa mwema. La mwisho katika mawaidha yangu nitakayotoa, la mwisho nataka mniombee dua, kwa sababu tarehe 27 nasafiri na kwenda kukutana na wachungaji na wamapasta 480, na mkutano huo utafanyika Kongo, na mkutano huo una masharti yake. Kwa masharti ya mkutano huo, atakayekwenda pale awe kasoma. Sharti la kwanza. Sharti la pili, atakayeulizwa swali ajibu. Sharti la tatu, atakayeshindwa afate dini ya mwenzie. Kwa hiyo yale ndio masharti. Wewe Omari nisikize vizuri ya masharti. Yaani atakayeshindwa hoja unaenda kwenye dini ya wenzio. Mimi nishasaini tayari, alhamdulillah. Kuna mtu ana wasiwasi na mimi humu? Nyie, nani ana wasiwasi na mimi humu? Hii, wewe una wasiwasi na shehe? Nishasaini. Kuna mada 12 alafu zote nitapresent mimi na nitajibu. Wallahi, watu wanasema kwa nini Mayahudi wanakuwa ni washenzi, wanawaua wa Palestina. Sasa nataka nikuulizeni nyinyi, Mayahudi wametaka kumuua mtume wa Mungu, watakuacha wewe? Mtume wa Mungu Isa katumwa na Mungu, kazaliwa hana baba hana mama, kawaambia mimi ni mtume wa Mungu, na wametaka kumuua. Na Mtume Muhammad walitaka kumuua, watakuacha wewe na mimi? Allah akateremsha aya akasema, wamakaru wamakara Allahu wallahu khairu makirin. Walifanya vitimbi na visa, lakini sisi vitimbi hivi tukavipindua. Allah akasema wakaulihim inna katalna masiha Isa ibn Maryama rasulullah wama kataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Hawakumuua wala hawakumsulubisha, Mwenyezi Mungu alimnyenyua kwake. Watatuacha sisi? Hawawezi kutuacha. Kinachobaki nini sasa? Wanatuletea ushoga tu, kwamba sisi wanaume kwa wanaume tuoane, mti yangu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi al-Qudusi, ukiona kaumu Lutu imeshamiri duniani katika dalili za kiyama. Mataifa yote, Ufaransa, Marekani, sijui wapi, kote sasa hivi wanahaha na hali ya hewa duniani. Hali ya hewa, mabadiliko ya tabia nchi, mara wamekaa kika Ufaransa, mara Kenya, mara Marekani. Mnajua kwa nini? Mnajua kwa nini? Mtume anasema siku ya kiyama bahari lazima iwake moto, na bahari haiwezi kuwaka moto mpaka iwe na joto.
Bahari inatema joto, ni katika dalili za kiyama. Watu wanahangaika hali ya hewa, sijui nini, machafuko, sijui nini nini, na dalili zote za kiyama zimeonekana. Kaumu Lutu ikitangazwa kiyama, kamari ikizidi kiyama, wanawake kwenda uchi kiyama, mitume wakijitangaza kiyama, mitoto ya zinaa ikiwa mingi kiyama, matajiri wakiacha kutoa hela kiyama, wanawake kwenda uchi kiyama. Ya dalili zote. Tena au mitume ndio usiseme. Katika dunia hii sehemu inayoongoza kwa mitume Tanzania. Katika dunia nzima sehemu inayoongoza kwa mitume feki Tanzania. Na mtume mmoja alikuja, ni kwa safari, alikuja uwanja wa Taifa. Alikuja uwanja wa Taifa na Waislamu walienda na wake zao, wakanunua udongo pale uwanja wa Taifa. Kijiko ameuza 1000 pale, kakusanya milioni 900 hela za Waislamu zimekwenda kufanya ukafiri. Hapo hapo Temeke hapo, kijiko kile cha chai unauziwa 1000. Watu wametoa hela. Mitume, mtume anasema ukiona mitume amejitangaza ni katika dalili za kiyama. Na hakuna Waislamu siku moja wamesema hatukubali, hakuna. Na mtume huyo niliyemsema ni mimi peke yangu. Nikaambia we njaa, we una utume, mtume Mungu hawezi kuleta mtume Mnyakyusa. We njaa inakusumbua. Mimi mwenyewe nimemwambia. Yaani tuwe na mtume Mnyakyusa? Hebu semeni nyinyi kweli. Haya, fanya hata hujasoma ndio umezaliwa leo, alafu unaambiwa kuna mtume Mnyakyusa. Hivi akili inakupaje? Akili inakubali? Wama Muhammad ila rasul kad khalaqt min qabli rusulu. Muhammad is the messenger of Allah. Many prophets passed away before him. Huyu ndio mtume wa mwisho. Ukisoma Qur'ani 33:40, makana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakina rasulullah wa hataman nabiyyin. Inakuwaje tuna mitume wa Nyakyusa? Njaa. Watu kazi ya kufanya hawana. Alafu angalia watu walivyokuwa na nusu ya imani. Nenda Kawe, watoto wetu wa kike wanakwenda wanaritadi kule. Haki ya Mungu, wallahi. Kuna wasichana kama 7 walinifuata nyumbani, wakanambia shehe tunakushukuru. Mimi sijawajua, siwajua Kristo. Wakaambia mnanishukuru nimefanya nini? Kasema umetushtua, tulikuwa hatujui, tunaomba Mungu atusamee. Nimewashtua na nini? Tunasema sisi kila Jumapili tunaendaga kwa Mwamposa, tunapeleka na hela, tunapata na mafuta. Lakini tumekuja kushtuka speech yako moja. Nikasema speech gani? Mwamposa kajenga hoteli. Mimi nilivyosema hivi, katika dunia ni mtume gani alishawahi kujenga hoteli? Kwa hiyo hili hata sisi limetushtua kwamba siku ya kiyama Mungu akija kuuliza ni mtume gani feki alijenga hoteli, ukiacha kusema Mwamposa finari jahannam. Mtume anaweza kuwa na hoteli? Eti nyinyi Waislamu, mtume awe na hoteli? Hebu tumnukuu Nabii Isa anasemaje katika Mathayo 5:11. Anasema heri maskini maana ufalme wa Mungu ni wao. Katika Mathayo 23, 19, 23 anasema ni vepesi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kupata uzima wa milele. Maana yake nini? Maana yake nini? Kwamba tajiri hawezi kupata ufalme wa Mungu. Mwamposa ana gari karibu 15 na zote sio chini ya milioni 50 mpaka milioni 100. Huyu atakuwa mtume? Mwamposa kaja mjini hapa na pensi na picha zake tunazo, pensi na mfuko wa rambo. Mimi juzi nilitweet katika Facebook yangu, nimemtupa ne picha na mkewe kashika mfuko wa rambo, alafu nikasema ndio mtume wa kwanza duniani kuvaa pensi. Ingia kwenye Facebook, ingia kwenye YouTube, angalia nilivyo Nilivyokuwa namsema Mwamposa, roho inaniuma. Hivi siku ya Kiyama Waislamu wa Dar es Salaam tusimamishe wote, tuambiwe nyinyi Waislamu mlikuwa mnafuata mtume. Hivi wakati wanatangaza utume nyinyi mlichukua hatua gani? Tutajibu nini? Mimi nimejitoa muhanga, nimejilipua. Mimi simo. Nishasema Mwamposa si mtume. Na kila mtu ajue ana wadhifa. Ana wadhifa wa kusema maneno haya. Tunaharibikiwa, jamii inaharibika. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atunusuru. Waislamu, mimi sitaki kusema mengi kwa sababu humu ndani mmo humu. Baada ya hapa mkishaswali la asiri mnajua wapi mtaenda. Jamani, sijasema mpira ni haramu, sijasema. Haiwezekani unaangalia mpira na mwingine yuko anazini muwe sawa sawa. Haiwezekani. Angalieni mpira baada kutekeleza majukumu ya Allah. Unaenda kwenye mpira saa 10 unaanza mpira? Saa 10 unaanza mpira. Subiri, swali. Ukimaliza kaangalie mpira wako. Ukiona magharibi inaingia mpira haujaisha, toka. Katimize wajibu wako. Nenda kamalizie mpira wako. Lakini kuna mtu anaunganisha mpira wa saa 8 Manchester na Arsenal yumo. Sijui Liverpool na nani, anaunganisha. La asiri inapita, anaunganisha mpaka magharibi, mpaka mipira ya usiku ya La Liga yote ina.